Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa agizo hilo katika hafla maalum ya uzinduzi wa meli ya kampuni ya BGP Explorer ya Kichina itakayotumika kufanyia utafiti wa mafuta na gesi asilia katika visiwa vya Unguja na Pemba. Amesema ni vyema wananchi kupewa taaluma mapema na kufahamishwa hatua zote muhimu zitakazofanyika katika zoezi la utafutaji wa mafuta na gesi asilia kutokana na kuwa zoezi hilo huchukua muda mrefu hadi kukamilika kwake.
Safari yetu ya kuelekea kwenye uchimbaji wa mafuta na gesi asilia bado ni ndefu. Sio kweli tu, sio kwetu tu, bali nchi zote zinazotaka kuchimba mafuta zinapitia hatua hizi muhimu tunazozichukua hivi sasa. Hatua hizi sio za kufumba na kufumbua, bali huchukua miaka kadhaa kabla ya wakati wa uchimbaji halisi wa mafuta.
Amesema ujio wa meli hiyo utatoa fursa nyingi za ajira zikiwemo za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu. Hivyo amewataka vijana wa Kizanzibari kuzichangamkia nafasi hizo za ajira.
Kwa wataoshughulikia ajira hizi, kuhakikisha vijana wetu wanapewa kipaumbele. Tabia ya kuajiri watu kutoka nje ya Zanzibar bila sababu za msingi tuiache, kwani haisaidii juhudi za serikali kupambana na ukosefu wa ajira nchini.
Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Salama Aboud Talib amewataka wananchi kufahamu kuwa meli hiyo haipo kwa ajili ya kuchimba mafuta bali ni kwa ajili ya utafiti tu.
Kwa hapa tunafanya uzinduzi wa utafiti wa mtetemo seismic survey kwa meli hii ya BGP Explorer ambayo tuliielezea hapo nyuma, lakini meli hii haichimbi mafuta. Meli hii imo katika utafiti na kukagua yale maeneo ambayo tutaweza kwenda kwa hatua ya tatu ya kuweza kuchimba kisima cha utafiti cha mafuta na gesi asilia.
Zoezi la mtetemo litafanyika katika maeneo ya Bahari Kuu, Bahari Ndogo na maeneo ya nchi kavu kwa Unguja na Pemba, ambapo linatarajiwa kuchukua mwezi mmoja katika maeneo ya Bahari Kuu na miezi 8 kwa maeneo ya Bahari Ndogo na nchi kavu. Katika maeneo ya baharini, zoezi hili litatumia meli tatu kwa ajili ya utafiti huo, wakati nchi kavu zoezi hilo litafanywa kwa kutumia milipuko maalum isiyokuwa na athari kwa ajili ya kutoa sauti ambayo itatumwa chini ya ardhi. Baada ya kukamilika zoezi la kukusanya taarifa za mtetemo, kampuni ya BGP ya nchini China itazitafsiri taarifa hizo, ambapo zoezi hilo la kuzitafsiri linategemewa kuchukua miaka 2. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.